Shule ya msingi ya DePaul Austin Academy iliyopo eneo la Ruiru ni miongoni mwa shule ambazo zitakuwa zikipokea gazeti la The Standard. Hii ni baada ya shule hiyo kuendeleza mkataba wake na shirika la Standard. Mwanahabari wetu ambaye pia ni mkuu wa kitengo hicho, Gisiri Christopher, alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunakuja moja kwa moja kutoka shule ya msingi ya DePaul Austin Academy iliyopo katika eneo la Ruiru, ambapo siku ya leo kuna tu baadhi ya shughuli tofauti ambazo zinaendelea kwa shule hii. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba shirika la Standard Group imekuwa hapa kuhakikisha mpango ule wa NIE unazidi kuendelea. Na tulipofika hapa tuliweza kuwa na mpango huo wa elimu magazetini, na pia tukapata wanafunzi kupitia elimu ile ambao wanaipata hasa kupitia elimu mpya ya CBE. Sasa siku ya leo pia wana uchaguzi, tunataka kuona kupitia yale magazeti ambayo wanasoma kupitia ile elimu ya CBE. Pia sasa kuna uchaguzi ambapo pia tuna baadhi ya wale wasimamizi wa masuala ya uchaguzi kutoka eneo hilo. Kwa hivyo kwa pamoja tu tunataka kuangalia ni nini ambacho kinaendelea katika shule hii, licha ya kwamba tumezindua mpango wa elimu magazetini, pia uchaguzi huu ni kwa nini unakuja, na yule ambaye atupatie taswira kamili kuhusiana na masuala haya, tumpate msimamizi wa masuala ya uchaguzi katika eneo hili ambaye atajitambulisha, kisha atatuambia umuhimu wa siku hii katika shule hii, haswa wanafunzi kujifunza masuala ya upigaji kura ni yapi.
Kwa majina mimi ni Bernard Onyango, IEBC Senior Elections Officer here in Ruiru constituency. Now today is a special day for us here at DePaul Academy in Ruiru constituency. We are able to see, oversee and facilitate this voting process for our young learners here at DePaul Academy. Yesterday we were here and we conducted voter education for these young learners. We were able to overemphasize on the values in chapter 6 of our constitution, issues to do with integrity, what are the qualities of a good leader, what are the role of our voters during the electoral process, and generally to educate our young learners that democracy is part of our life.
Naam, kwa majina naitwa Bwana Sami, mwalimu mkuu wa shule hii ya DePaul Austin Academy. Katika ile somo la jamii kuna somo ama kuna topic ambayo wanasoma kuhusu democracy, na sisi kama shule tumekuwa mstari wa mbele kwa sababu hii ni mara yetu ya tatu kuweza kuhusisha IEBC kuweza kufanya uchaguzi na wanafunzi. Na kumekuwa na uwazi, kumekuwa na mikakati hapa na pale ya kuwezesha wanafunzi kujua umuhimu wa kuchagua viongozi wao. Nashukuru kwa shirika la Standard wamekuwa wakituletea gazeti, tunakuwa na kipindi cha maktaba ama kwa Kiingereza library lessons, whereby the learners are able to be given the opportunity to go through the magazines, and they are able to learn a lot, especially from the political space, from the education part. And from that, we are able to, these learners are getting more information about what is running in the country, because remember, the curriculum is all about what is happening in our country, and the learners need to be aware of what is happening. Some interesting stories that are developing there, we have created that time for them to read.
Kwa jina naitwa Bwana Sifuna, ni mwalimu katika shule ya msingi ya DePaul Austin Academy. Leo imekuwa siku kubwa kwa sababu pia uzinduzi wa mwaka huu wa mpango wa gazeti katika elimu unafanyika leo tukifanya uchaguzi, na gazeti limekuwa nguzo kubwa sana katika zoezi hili. Ikumbuke kuwa hata nchini kunaendelea na chaguzi ndogo katika maeneo mengine. Hivyo mambo kama hayo yakiwa yametambuliwa kwenye gazeti, wakati ambapo unawaelezea kuhusu hatua za uchaguzi na ile elimu ya uchaguzi ambayo wanastahili kuwa nayo katika kushiriki zoezi hili, inakuwa rahisi kutokana na kule kusoma gazeti, kutokana na vile vipindi vya maktaba ambavyo tunavyo kwenye ratiba ya shule. Kwa kutumia gazeti linakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu, ikizingatiwa kiwa mtaala mpya wa CBE pia unazungumzia masuala kama umilisi wa kimsingi kama uraia na uzalendo.
Kwa majina naitwa Fidelis Ouma. NIE Newspaper in Education ni mradi ambao ni muhimu sana ambao ulizinduliwa na shirika la Standard Group, na huwa aim yake ama madhumuni yake ni kukuza usomaji, literary skills za watoto wakiwa bado pale chekechea, ili wanapokuwa wawe na weledi ya kuweza kusoma. Maana gazeti hili linakuja kila wiki, kila juma, siku ya Jumanne.
Na hapo wanaweza ukapata gazeti aghalabu 22, na hii inaweza ikasaidia wanafunzi hawa kusoma nawe na ile mazoea ya kusoma.
My name is Madam Anne Njoroge, the director of DePaul Austin Academy. We are privileged to have newspapers every Tuesday in the school, courtesy of the Standard newspaper, and we appreciate because these newspapers, a time like today, it has shown us a great improvement and a great help because using the newspaper, it has enabled a day like today when we have elections, these learners are able to make the right decision. They are already informed by the reading of the newspaper. They've gotten the information on how to make the right decision. They are able to make their own critical thinking, and they are able to make the right choice of whoever candidate they want to have in their as a school council.
Sikia basi wewe mwenyewe kutoka hapa, kuna mambo mawili ambayo yanaendelea. Kwanza tulikuwa na ule uzinduzi wa elimu magazetini, ambapo umesikia walimu na wanafunzi tu wamesema wenyewe hisia ambazo wako nazo, na pia leo wamekuwa na uchaguzi hapa, wenyewe wamesema ya kwamba wana viongozi ambao wanataka kuwachagua, kwa sababu wanasema kupitia gazeti la Standard, kupitia elimu ile ya CBE, wanafunzi wanaanza kujifunza masuala ya uchaguzi wakiwa katika umri mdogo zaidi. Kwetu kama Standard si bora elimu, lakini tunasema elimu bora. Na wakati tunasema elimu bora ni kuhakikisha kama wanafunzi unapoona wakifanya uchaguzi wanaelewa kiini haswa cha uchaguzi, na hayo unaweza ukayapata tu kupitia gazeti letu la The Standard.
Asante sana mwenzangu Chris Gisi.